Hey. Yes. Nilisema siku moja kwenye, tena ilikuwa nimesema wiki tatu before, nikasema kuwa Harmonize kama hatofanya promotion ya maana kwa sasa hivi kuanzia siku 13 kushuka chini, basi asitupatie ngoma yoyote sokoni. Mimi ninampongeza sana Harmonize kwa hizi juhudi, kwa hii progress ambayo naiona, being honest. Hivi karibuni ukipita kwenye mitandao ya Harmonize unakutana na promotion za mapema za kupromote album yake ambayo aliahidi kuitoa tarehe 8 mwezi wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo inapaswa. Kazi yoyote nzuri huwa haifanyi vizuri kwa kuitoa pekee, ni lazima kuwe na mipango ya promotion ya kuwafikia mashabiki. So ukitazama namna ambavyo hizi harakati ameanza hivi mapema, unakutana na unaona kabisa ni hatua nzuri. Sasa hivi amini siku mbili tu toka ameanza kutangaza hiyo, kila kona unasikia watu wanazungumza kuhusu issue ya ujio wa album ya Harmonize. Na hiki ndio kitu ambacho kinapaswa kuwepo. Lazima kuwe na mipango ya promotion ya maana. Na kwa mwendo huu mimi I believe huko mbele basi tuna uwezo wa ukiachana album zote ambazo Harmonize amezitoa hivi karibuni, album hii ambayo atakuja kuitoa, I'm pretty sure ina uwezo wa kufanya kuingiza mauzo makubwa zaidi kuliko album yoyote ambayo aliwahi kuitoa nyuma yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaona hii mipango ambayo jamaa ameiweka, promotion hizo za makusudi kabisa za mapema ambazo amezitangaza kuelekea kuitoa, kurelease hiyo album yake. So shout out kwa Harmonize. Nadhani tunayozungumza pia yanawafikia. Nilisema bila mipango ya promotion ndani ya siku 13 kushuka chini, kiukweli tusitoe ngoma, kwa sababu Harmonize pia ni moja kati ya wasanii ambao wanatoa ngoma kali sana sokoni, lakini zinakujaga kwa kushtukiza. Ngoma inadondoka tu pup, na kutoka hapo haizungumzwi tena, haifanyiwi promotion zote zile. So mimi I wish kwenye hii album ambayo yeye mwenyewe ana target kwenda Global Grammy Awards, basi ikimpendeza nguvu zake zote awekeze kwenye hii album. Nimeona ashatoa jina pia la album, amesema itaitwa 31. Yes, amesema itaitwa 31. Umeona bana, so 31. Na almost album imeshakamilika. Kwa hiyo mimi namtakia kila laheri. Juzi nimeona pia Insta story yuko pamoja na manager wake Miss Brown. Miss Brown yuko pale pembeni Harmonize wakati anarekodi. Bana, noma sana. Na I think kwenye hii album ambayo inakuja this time around, moja kati ya vitu ambavyo tunapaswa tutajivunia na tutakuwa proud ni matumizi ya lugha. Harmonize kiukweli amekuwa karibu sana na meneja Miss Brown, na Miss Brown ni moja kati ya watu ambao kwenye swala la lugha achana naye kabisa, yuko vizuri sana, amekuwa yuko sawa sana kule. Kwa hiyo I'm sure wakati anarekodi Miss Brown yuko hapo, na Miss Brown atakuwa ananyosha hizo changamoto zingine zozote ndogo ndogo ambazo zimekuwa zikijitokeza. Ni kama vile ambavyo tulisikia ubora wa matamshi, melody kwenye wimbo wa Me Too ambao amefanya kazi na Abigail Chams. So mimi namtakia kila laheri na can't wait kuisubiri hiyo album mpya. And big thing ni kwamba pia meneja wake Jobeke naye amekuwa member wa Grammy Academy. Kwa hiyo kuna hiyo room ya yeye kuendelea kuzungumzwa zaidi kwenye maeneo haya. So classic song album ipate promotion ya maana kama hivi, pre-promotion pamoja na baada ya kutoka, ubora wa kazi pamoja na team. Tunaweza tukashangaa siku hapa Grammy kweli ikaja Bongo na Harmonize. So shout out to him. Barida, nitakuja kusoma message.
Leo nimeamua kupita na zote. Nimezungumza na Platform, yeye ni msanii wa music kutokea hapa Tanzania. Kuna picha ambayo aliyoiposti mwezi huu wa 7 tarehe 9 akiwa na Muish katoto kazuri siku yake ya mfanano wa kuzaliwa akiwa anatimiza umri wa mwaka mmoja. Picha alizoposti Platform na picha alizoposti Muna Love zinafanana, umenielewa. Na nimesikia story ni nyingi kuhusu Muna Love kwamba ameolewa na mzungu ambaye Ni Muitaliano. Sasa tukitazama picha za Muna Love akiwa anamuishi mtoto wake na tukitazama na picha ambazo alizomuishi Platform na mtoto wake, ni yule yule mtoto mmoja, you know? Na hizo story ambazo Muna Love ameolewa huko na Muitaliano inakuwaje yani? Vitu ni vingi jamani. Nimeamua kuzungumza naye aniambie mwenyewe Platform, huu uvumi ambao unaoendelea ni wa kweli? Mimi naitwa Zahra Shabani and this is Screenshot. Hongera kwanza, una mtoto, tumeona umemposti, lakini maswali yameibuka baada ya kuona mtoto uliomposti wewe ndio yule yule kamposti Muna Love, na wengi wanasema kwamba umezaa na Muna.
Yeah. Kwa hiyo wengi ndio wanavyosema. Kama wanataka majibu yawe hivyo basi wape wabaki na majibu, kwa sababu unajua huwezi kumzuia mtu asifikirie kile anachokiona kwake kipo sawa. Kwa hiyo kama wao ndo majibu wanayotaka basi wabaki nayo, lakini ninachofahamu mimi na mtoto sasa hivi mimi ni baba, kwenye jukumu tu la malezi.
Lakini ukitazama picha ambazo mlizoziposti wewe na Muna Love, ni wazi kabisa kwamba yule ni mtoto wenu Platform. Hata ukienda kusoma comment wanapiga mule mule kwamba huyu ni mtoto wao, huyu ni mtoto wao. Kwa nini unakataa sasa Platform jamani?
Kwa nini sasa msiuliza na upande wa pili? Mimi nina mtoto, nimepata mtoto na watu wamemuona, au nimeficha kwamba sijapata mtoto? Nimepata mtoto, watu wamemuona, nimeshare na kubwa watu watambue sasa hivi Platform ni baba.
Haujaficha leo. Kwa hiyo huyu mtoto ni mtoto wa besti wako Platform. Maana nimeona kuna ujumbe mmoja ulikuwa unamuishi mtoto ukamwandikia kwamba ni mtoto wa besti wako. Tuambie basi mtoto huyu umepata na nani?
Kama time itafika nitapenda kuongea, basi nitawajuza Watanzania.
Lakini picha zinafanana Platform.
Duniani wanasema wawili wawili, si ndio?
Kwa hiyo yule ni pacha yani. Unanifunga kamba mzee baba jamani.
Hamna bwana.
Okay, mtoto wako anaitwa nani?
Anaitwa Abraham.
Abraham. Asa mbona jina ni lile lile?
Wapi tena?
Simeandika wenyewe kwenye biography, mmemwandikia Prophetic Kid. It means ni mtoto wa kinabii na jina lake anaitwa Abraham. It means Ibrahim, so Nabii Ibrahim yule yule bwana. Sasa okay, Platform tuambie basi mama wa mtoto ni nani?
Yeah, ndio maana nikasema kwa upande wangu mimi itafika time ambayo simuona nilianza kumintroduce mtoto wangu, then itafika time pia nita introduce bwana mwanamke aliweza kunipatia mtoto huyu.
Yeah. Okay, unajisikiaje kukaa mbali na mtoto wako?
Na mbali naye vipi? Always tuna connect, tupo mbali naye.
Yupo hapa hapa Tanzania.
Yeah, always tuna connect, yeah, of course.
Mna connect kupitia nini?
Jamani, sasa si mwanangu kwamba nisimuone mwanangu mimi wakati ni mwanangu.
Mna connect kutumia nini?
Iwe nimeenda studio naweza nika nimetoka nampigia simu, yeye yuko poa, yuko poa, yuko home, yeye hivyo, you know, popote pale, yani ni always niko.
Okay. Mna connect kwa kutumia simu. It means mnazungumza WhatsApp calls.
Hata no, yani I mean nikitoka nyumbani labda nimeenda studio, nimemiss nampigia. Nikiwa nyumbani namuona.
Okay, kwa hiyo unaishi nayo.
Ndugu mwandishi. Hizo ni privacy sasa za watu, tunaelewa.
Hebu niambie sasa, una mpango lini wa kumuoa mzazi mwenzio?
Hiyo ni maisha yangu binafsi. Kwa hiyo pia ikifikia time ya mimi kupublish pia maisha yangu binafsi kwamba bwana sasa hivi platform ni 1 2 3, basi watu watafahamu, lakini huwa napenda sana privacy zangu zibakie privacy, maisha muziki na you know, kama itafikia time hata nita announce kwa watu.
Tunaondoka na moja jamani. Platform akanusha kwamba mtoto wa Muna Love si wa kwake. Mimi namaliza interview, endelea kuisikiliza Flavor. Zahra Shabani, bye bye.
Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria, kipupwe cha Ziwa Victoria, ugumu wa miamba na utamu wa sato. Kelele nyingi kwa 90.0 Bongo FM Mwanza.
DJ Steve International.
Majengo Sokoni.